Wizara imetambua na kuendeleza na kutangaza zao la utalii wa fukwe na tumeweza kutambua takriban maeneo 28 ambayo yako chini ya TANAPA maeneo manne, chini ya wakala wetu wa misitu Tanzania maeneo 14, chini ya taasisi yetu ya wanyamapori maeneo sita, lakini vile vile maeneo mawili kwa upande wa makumbusho yetu ya taifa. Maeneo yote haya ni fursa nzuri ya kuendeleza shughuli za utalii na tunaendelea pia kujipanga katika utekelezaji wake. Lakini pia kama serikali tumeendelea na utekelezaji wa mkakati wa uendelezaji wa mazao ya utalii yenye matokeo ya haraka unaohusisha zao la utalii wa meli. Kwa mfano, ili kuendelea kuendeleza zao hili kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo mawakala wa utalii, wakiwemo Takims Holiday, Savannah Tours Limited pamoja na Abercrombie Kent, mashirika au mawakala ambao wana mtandao mkubwa katika soko la utalii wa meli kimataifa. Kwa mfano tu, kwa mpaka Februari 2024 tumeweza kupokea kwa Februari peke yake takriban meli nane kubwa za utalii ikiwemo Seabourn Sojourn ambayo ilileta watalii 715, La Jacques Cartier ambayo ilituletea watalii 480, Ponant and Coral Geographer ilituletea watalii 120, NCL Dawn Dets ilituletea watalii 2340, MV Bolette ilituletea watalii 830, Hedri Dream Sky watalii 204, Le Champlain ilituletea watalii 482 na Le Bougainville ilituletea watalii 279. Na meli zote hizi nane kubwa zilizokuja Februari zilitoka katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Marekani, ikiwemo nchi ya Ufaransa, ikiwemo nchi ya Canada, Italia, Ubelgiji, Australia, Uholanzi, Norway na Uingereza. Na zote hizi ziliweza kuwasili nchini kupitia bandari kuu ya Dar es Salaam na Kilwa, na ni kupitia ujio wa meli hizo kwa kweli tumeshuhudia manufaa makubwa kwa nchi na haswa katika kutuongezea idadi ya watalii wa kimataifa, lakini vile vile kutuongezea mapato na kuweza kuweka mchango katika maeneo mengine.